Naam, ni siku ya usafi duniani leo tarehe 19 siku ya Jumamosi ambayo huwa inaadhimishwa kila mwaka. Sasa kwa mkoa huu wa Iringa imefikia hospitali ya Frelimo. Tupo na mdau ambaye ni mdau wa usafi. Karibu mdau.
Asante sana.
Nini?
Mimi kwa majina naitwa Paul Reginard Myovela, ni mkurugenzi wa taasisi ya EnviBright ambao tunajihusisha na masuala ya usafi na utunzaji wa mazingira hasa katika halmashauri ya manispaa ya Iringa kwa uondoshaji wa taka na kuhamasisha shughuli za usafi, kuwafanya watu wawe katika ile tamaduni nzuri ya usafi na kupenda usafi na mazingira yao kwa ujumla.
Sasa nyinyi kama taasisi katika siku ya usafi kama hii hapa, shughuli yenu kubwa inakuwepo ni nini?
Katika siku hii ya usafi, shughuli kubwa ambayo tunaifanya kama ambavyo unaona, tunafanya usafi wa nje, tunafanya kuondosha taka, lakini na kuhamasisha watu
Tunaendelea kuwasubiri Carmela na wenzio, Carmela na wenzako
kuweza kuwa sehemu ya usafi. Yeah.
Sasa unatoa wito gani kwa jamii kwa siku nyingine zinazokuja za usafi au usafi kwa jamii kabisa kwa jumla?
Annex tafadhali, Tangale na wote tafadhali, tunaomba tuzunguke jengo la OPD tuweze kumalizia zoezi letu la usafi, alafu
Tuendelee kujumuika kwa pamoja ili tuweze kufanya tuendelee kujumuika kwa pamoja ili tuweze kufanya kazi kubwa zaidi ya hivi ambavyo tumekuwa tunafanya kila siku.
Sasa ni taasisi gani nyingine ambazo zimeambatana pamoja na nyinyi ambazo zipo mazingira haya hapa?
mkuu wetu wa wilaya Iringa Mheshimiwa Richard
Wafanyakazi wa serikali, halmashauri na skauti, kuna taasisi mbalimbali binafsi, Helen Foundation na wananchi kwa ujumla ambao wanakaa jirani na maeneo haya ya hospitali ya Frelimo.
Sawa.
Yeah. Ni washukuru wenzetu wa media waliweza kukubali, Nuru FM, watu wa Clouds, Focus Digital na wengine kwa kuweza kukubali kushirikiana na sisi. Nipende kusema kwamba hii shughuli ni ya kwetu wote. Iringa ni ya kwetu na mazingira ni ya kwetu. Tunachotakiwa kukifanya ni kupenda kile ambacho tuko nacho. Tusipotunza mazingira yetu, hakuna mwingine anayeweza kuja kutusaidia kutunza mazingira yetu. Nimekuwa nikifanya research kwenye maeneo mengi ambayo hasa katika majiji kumekuwa na changamoto kubwa sana ya uhifadhi wa taka ngumu. Ni kwa sababu miji mingi ilifeli kutengeneza system nzuri ya uhifadhi wa takataka kabla miji hiyo haijakuwa. Sasa Iringa yetu inakuwa kwa kasi. Tujitahidi sisi tutengeneze na tuwe na utamaduni mzuri kwenye vichwa vyetu namna ya uhifadhi wa mazingira, kuanzia watoto wetu nyumbani, sisi wenyewe tukipenda mazingira na tukiwa wastaarabu, tutakuwa na system nzuri ya uhifadhi wa takataka na mwisho wa siku Iringa itaendelea kuwa safi kama ilivyo desturi yetu. Asanteni sana.
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.